It is said to be a common neurological disease that affects most adults in sub-Saharan Africa. Despite it being treatable, experts say most patients shy away from treatment due to stigma and low self-esteem. On this episode of Health Digest, we look at hydrocele, a condition characterized by swelling of the scrotum due to collection of fluid in the membrane that surrounds the testis, and how its treatment is changing the life of patients living with the condition in Witu, Lamu County. Witu in Lamu County. Meet Safari Kambi. For most men like Kambi, the onset of a urological condition often marks the beginning of a long journey of untold suffering, both physically and emotionally.
Mzigo ni umeniondokea.
What started as a simple swelling on the scrotum was indeed a red flag that he ignored, despite the changes he noticed as the disease progressed.
Hii ugonjwa nimeujua niko nao kwa sababu nilijikuta sivyo nilivyozaliwa. Nimezaliwa sawa kulingana na vile kama mtoto mchanga, lakini nilipokuja baada ya miaka 3, nilikuwa huko nyuma nyuma sina hiyo miaka ya nyuma nilikuwa sina, lakini baada ya miaka 3 iliyopita ndio nikaona dalili ya huo ugonjwa sasa. Kufura kidogo kwanza, manake si kufura kwa ghafla, imeanza kidogo, kufura kidogo alafu kuacha, kufura kidogo alafu kuacha. Sasa sikutia shughuli, sababu haifuri kighafla, inafura kidogo kidogo alafu inawacha. Kumbe ndio mwanzo wa nini, wa ule ugonjwa. Nikawa mimi sijui kama ni ugonjwa gani, manake hauji ghafla, unakuja polepole. Unaona sasa. Sasa nikaendelea hivyo hivyo polepole, nikaona sasa kuna zidi kufura, unaona, na kuuma, yani inauma ndani.
As days went by, he was left with many unanswered questions regarding the disease. He had seen it take a toll on other men in his community. Pain and discomfort became the hallmark of the condition that greatly impacted on his self-esteem for 3 years.
Muda huo wote wa ugonjwa, sisemi urongo, manake mimi ni mzee hapa, siwezi sema urongo. Ulinishika nikawa na mshangao, ni ugonjwa gani? Unasikia? Sababu kama hujui kitu lazima utashangaa. Sasa sikutumia madawa yoyote ya kinyumbani, yani ya kiuganga.
Nikisimama hivi unaniona nina alama ya kuonyesha kama kuna watermelon nimebeba.
His counterpart Leonard Ngala, who also underwent treatment a few months ago, knows the pain and stigma associated with the condition.
Wawili kuna
The man also struggled with hydrocele. This is a condition characterized by a collection of fluid that builds up around the testicles.
Nimekuwa nayo muda wa miaka 2. Kama ningemaliza huu mwaka ingelikuwa ni miaka 3. Sasa tangu nilikuwa tunaweza tukabebwa na pikipiki watu wawili, si pikipiki hubeba watu wawili. Ilipofika mahali ikawa siwezi kubebwa na mwenzangu, nibebwe mimi mwenyewe, kwa sababu huku mbele sasa kuna ule mzigo ambao sasa inaubeba. Tukibebwa wawili, huu mzigo sasa unaumia. Ilikuwa na shida sana.
For 62-year-old Kasim Musemi, finding a cure for the condition that robbed him the freedom to live freely as a man was a quest that drove him to explore alternative medicine.
Nilitumia dawa za kienyeji kujitibu karibu zaidi kuzidi miezi 6, lakini nikaona Sioni nafuu yake, basi ndio nikawa nimeamua nikipata pesa nikafanyie operation.
The script is all too familiar for Muhammad Ali, who struggled with the condition for close to a decade.
Na ugonjwa walinianzia wakati nikipanda basikili kupakia mizigo mashambani. Wakati hono hakuna magari, kupakia kwa basikili mashambani. Sasa kupeka basikili kukuteresha mizigo kule tauni, sasa ndio ugonjwa ukatokea. Ukatokea ugonjwa kipolepole kipolepole kipolepole, kifahamu ugonjwa umekuwa mkubwa. Sasa ugonjwa umekuwa mkubwa. Sasa presheni hakuna wakati hono, zalipokuwa presheni ni gharama karibu shilingi 20,000 kwenda kufanya presheni. Nafasi ya santi kwenda kufanya presheni hatuna. Ona, tumekaa tumekaa mpaka sasa yao kutokea nafasi kwa kuwa mtu atakwenda kufanyiziwa presheni kwa kusaidiwa. Ndipo nilipokwenda presheni, kafanyiziwa presheni, kisa kufanyiziwa, sasa nimekuwa niko sawa, ule ugonjwa alikuwa nao umeondoka.
On the other hand, for Ahmed Mwanamsu from Faza in Lamu County, it was a reprieve for his uncle who has endured pain for over 30 years. It was only until May this year, while undergoing treatment for another condition, that doctors nailed a diagnosis to the condition that was slowly disfiguring his genitalia.
Kulingamana na huu ugonjwa ambao tumekuja nayo, sababu kulingamana na ile hernia ambayo ulikuwa nao ilikuwa takriban karibu miaka 30. Sasa kuja kufanyiwa ile hernia ndio ikakundulika pia kwamba uko na hii shida nyingine pia. Sasa ndo sijui kwamba pia ilianza pamoja na hernia au ilikuja baadaye katikati yake hapo. Sasa hapo ndo sikuweza kuona ufahamu zaidi.
The weight on his uncle's shoulders had been lifted. The minor surgery he underwent at the Mpeketoni Sub-District Hospital had given him a new lease of life. Dr. Omar bin Salman, a urologist who led the team that gave the patients a second chance at life, according to him, hydrocele can occur during adulthood or during early development. The fluid buildup around the testicle, he says, happens when the testicles descend into the scrotum and leave behind an irregular opening that does not close.
Shida za tumo mara nyingi inasababishwa na haijulikani yani, but ni ile imbalance kwamba kuna ile fluid, maji inatengezwa more than ile inachukuliwa na mwili, so eventually kile mfuko ambao wa scrotum unafura zaidi na mtu huona kwamba ako na shida kubwa kwenye hizi scrotum zake. Hapa kwetu mara nyingi mtu hukuwa na shida ya hizi filariasis ambao ni wadudu ambao wanasababisha ile maji kwa mwili isitembee vizuri, na eventually kwenye zile scrotum maji hufura zaidi, na wao hawadudu wanatibika na hii surgery plus madawa. Hapa kwetu mara nyingi mtu hukuwa na shida ya hizi filariasis ambao ni wadudu ambao wanasababisha ile maji kwa mwili isitembee vizuri, na eventually kwenye zile scrotum maji hufura zaidi, na wao hawadudu wanatibika na hii surgery plus madawa.
A hydrocele can also form due to an injury or inflammation within the scrotum. This inflammation, according to doctors, can be as a result of infection in the testicle. The condition is characterized by pain or discomfort in the scrotum. The patients can as well feel as though the scrotum is full or heavy. This swelling is what impacts largely on the self-esteem of patients, making it hard for them to seek treatment. Lack of awareness about hydrocele among members of the public, on the other hand, fuels stigma, myths and misconceptions associated with the condition.
This in turn impacts health-seeking behavior among this group of patients.
Huku kwetu husikia kama wazee wengine hunena ati kama pengine huwa ni kama kurithi, ati mlango wenu pengine ulikuwa una, lakini pia naona si hivyo, sababu kuna wengine utaona wanao, lakini kwao walikuwa hakuna. Kwa hivyo sioni kama ni kurithi. Kurogwa kuko, lakini hii hai kwa kurogwa, hii huwa kuna ugonjwa sababu yake fulani, iko sababu yake fulani ambayo ndio huleta.
Mara nyingi kwamba hii watu hu associate sana kwamba mtu maybe amerogwa, na upande hii wa coast sana sana, especially mahali kama Lamu, watu wengi hupanda punda, watu wengi hupanda hizi miti. So ile kwamba wakipanda punda ama wakipanda miti hapa, kwa kitumia hizi miguu zao zinakwaruzana kwenye hizi mapumbu yao au scrotum. So eventually inafanya inflammation, na hiyo inflammation inaleta ile maji kutengezwa zaidi. Lakini ile mentality ama thinking ya watu kwamba mtu urogwa, hiyo ni urongo kabisa. Huko kwetu mambo kama hizi filariasis zina affect sana watu wetu, na wanahitaji kufanyiwa awareness so that yani kusikue na ile kwamba wanadharau matibabu haya madogo madogo, na watu wakishatibika, wakishapewa hizi dawa, hizi magonjwa yote yani yanasotika. Na ni vizuri kwamba watu watahadharishe hawa watu ambao wako mbali, especially from the town, wapatiwe awareness, watu wafike mpaka huko mashinani, waelezwe kuhusu shida hizi, na wenye ambao wako na shida hizi wapatiwe education ya kwamba hii shida inatibika na wanaweza kupata usaidizi.
Although hydroceles tend to be fairly harmless in most patients, the condition can present differently depending on how it develops in the body.
Mara nyingi hii kitu iko na types. Kuna moja tunaita primary na ingine inaitwa secondary. Primary ni aina mbili. Either ni ile ambayo tunaiita idiopathic, ambayo haijulikani sababu nini, ama ni watu ambao watoto wamezaliwa nao. Because hii inaweza kuwa na watoto wadogo wakizaliwa wanakuwa wamefura huku chini, na hiyo inaitwa primary. Ile secondary ni kuwa tunajua sababu yake, either ni hiyo kama nimetaja hiyo filariasis, ama wengine wanakuwa na shida za hernia, ama wengine wamefanyiwa upasuaji before na ikasababisha hii kitu ya hernia. So hii zote hizi ziko na tofauti. Tunasema kuna primary ama secondary. Wakati mtoto mara nyingi either amezaliwa kabla time yake, because wakati ile hii testis wakati akizaliwa inatoka kwenye utumbo, inashuka polepole mpaka kwenye scrotum. Ikishuka inashuka na layers kadhaa. Sasa hizo layers ikifika akiwa tayari kuzaliwa, hizi layers zinafaa zijifunge. Lakini kama amezaliwa kabla ama haijajifunga, hii kwa tumbo kunakuwa na maji ambayo inaweza kwenda hapa kwenye scrotum ikasababisha hiyo. Na hiyo pia tunaenda tunaifunga hiyo mahali ya connection na mtoto anakuwa sawa. Hii hydrocele inaweza tokea kwa wanawake, lakini ni kitu sababu ya ile kama nikikwambia zamaa kwa watoto ile haifungi. Wanawake pia kuna kitu pia haifungi, inaitwa canal of neck. Hiyo isipojifunga, wanawake kwenye zile labia zao hufura, na hukaa mtu akashangaa kwamba one side imefura than the other, na mtu anaweza ona kuna shida gani kwenye hizi labia zangu, na kumbe ni kuna mahali inafaa iende pia ifungwe. So inaweza tokea, lakini mostly yani si ati sababu ya elephant hizi filariasis. Kwa wanawake mostly filariasis ni sababu hizi elephantiasis ama matende, lakini kwa mwanamke pia anaweza kuwa na shida ya hydrocele kama hizi surgeries tuna perform leo. Na surgeries hiyo ni kama nilivyosema, ni kuna mahali haijajifunga connection ya tumbo na labias, na hiyo kwa tumbo kuna kuwa na maji na inaenda paka kwa labias na inafura hivi.
Experts recommend seeing a doctor if scrotal swelling occurs. Its diagnosis entails doctors doing a physical exam. It can also entail checking for tenderness together with a procedure known as transillumination.
This involves an expert shining a light through the scrotum to determine whether there is fluid in the scrotum. To treat the condition, urologists often perform a surgery conducted under anesthesia. In babies, on the other hand, the hydrocele can go away on its own, or surgery can be performed if the swelling persists.
Hii surgery ni muhimu sana kwa hawa watu ambao wamekuwa affected. Kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza, hawa wagonjwa wote mara nyingi wanasikia uchungu. Mara ya pili, cosmetically, yani ile maumbile yake inaafektiwa, kwamba mtu anaogopa kujitambulisha mbele ya girlfriend wake, mbele ya bibi yake, kwamba anaona kama ataonekana ako na kasoro. Ya tatu, ile uvimbe ukiwa mkubwa ina affect even sexual activity. Na hizi mara nyingi sasa eventually tunaenda tunafungua ile scrotum, tunaitoa ile kitu ambayo ina produce maji na tunaifunga, tunaiplaster ndio isiweze kutengeza maji. Mara nyingi after the surgery, mgonjwa ya kwanza hupata nafuu sababu ya uzito. Ile uzito umepungua sana. Ya pili, ye mwenyewe anafurahi kuona ile maumbile yake yamerudi kama alivyokuwa. Na upande wa pain pia wanasikia relief, because mara nyingi wanakwenda wanatibiwa na antibiotics, wanapatiwa painkillers na hawasikii nafuu. Nao hizi zote hizo umewarahisishia kazi. Mtu anatoka hapa anavaa nguo zake kama kawaida, because saa hizi kimaumbile mtu anatembea na kikoi peke yake.
Dr. Bin Salman warns that the condition can affect fertility, hence the need for treatment.
Hii maji mara nyingi zile testis zikiwa na maji, ile maji ina affect in terms of fertility, sababu maji anakuwa na umoto umoto na ina affect ile testis, inapata joto zaidi ya kawaida. Na ukishatoa ile maji, zile testis zinapata relief, kwamba hakuna tena ule umoto ulikuwa unapata kutoka kwa ile hydrocele. Sasa zinapata relief, zinapata baridi mzuri, na ile regeneration yake ya kutengeneza sperm zinarudi sawa sawa.
Since hydrocele can also be caused by a parasitic infection, doctors advise on the need to clear mosquito breeding areas. They also push for complementing the measure through prevention methods like sleeping under a treated mosquito net.
Upande wa prevention, especially ikiwa ni ile primary cause, tutasema haina prevention, kwa sababu hatujui ni sababu ni nini, na kimaumbile pia kwa wale watoto hauwezi sema mtu azae kwa mapema, kuchelewa, because kuzaa inakuja kwa time yake, na kama ni hatujui sababu hauwezi prevent kitu. Lakini kama sababu ni tuseme ni kama hizi ambazo zina hizi filariasis, tunasema mtu at least usiku alale kwenye neti ama anapaka hizi repellent, mosquito repellent, especially in endemic areas. Na kama kuna mahali maji yanajikusanya, we make sure yani to drain hizo vitu ama tuweke dawa kwenye hizo ponds zetu, na tukubali kwamba hii kitu inatibika, na tusikuwe na ile kukataa kwamba itaondoka yenyewe.
Most of the people, ama people who have, they hide the disease. I believe we still have cases if we do proper mobilization and of course with respect and recognition of these people. There are people, the sexual organs wouldn't be seen easily, but I think people are coming out and they're accepting.
The government has intensified the fight against this condition through programs where patients are treated at no cost. However, experts say recognizing how this infection spreads and manifests itself is critical to its eradication, as well as how already infected individuals can be treated. Gloria Milimu, KTN News.